Ili uwe mwaminifu ni lazima uwe na akili kubwa ya kuwafanya wale watu wanaokuamini wakupe heshima na busara ambayo wataiweka kwako wewe. Lakini ili uwe na akili ni lazima ufanye mambo mazuri ambayo yatawasaidia wale watu wanaokuamini wakupe heshima na busara kwa ujumla. Basi acha nikupe heshima ya mtu aliaminiwa na taifa na kufanya kazi yake vizuri kiasi cha kupewa majina mengi ambayo si rahisi kwa mtu ambaye hana uaminifu kupewa majina hayo. Basi kaa relax, acha nikupe heshima ya mtu huyu ambaye ameaminiwa na timu nyingi na kupewa heshima na watu kadhaa waliompa jina hilo. Mtu huyu ni Aishi Salum Manula, golikipa wa Taifa Stars ambaye ameitumikia Taifa Stars kwa muda mrefu sasa. Ametetea namba yake kwa muda mrefu licha ya majukumu mengi kuingilia kati, lakini still alichukua namba hiyo vyema na kuliwakilisha taifa. Mwaka 2018 ambapo timu ya taifa ilifuzu kwenye michuano ya AFCON, basi Aishi Salum Manula alishika damu ya taifa na kuvaa bendera ya taifa na kuoga jasho la taifa na kuitumikia taifa mpaka pale tulipotolewa kwenye mashindano ya AFCON. Mchezaji huyu ambaye anaitumikia klabu ya Simba amezaliwa mnamo mwaka 1995 mwezi wa 9 tarehe 13. Aishi Salum Manula amezaliwa nchini Tanzania katika mkoa wa Morogoro, mkoa ambao wachezaji wengi wenye vipaji wamezaliwa na wakianzia mpira hapo na wengi wao wamefanikiwa. Mfano nitamtaja Shomari Kapombe, Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Hata hivyo vipo vipaji vingi kutokea mkoani Morogoro, lakini wengi wao wamefanikiwa na wengi wao hawakufanikiwa licha ya kuwa na vipaji vikubwa. Aishi Salum Manula kwa sasa anaitumikia klabu ya Simba, huku akiwa na historia kubwa na klabu ya Simba, akiwa amecheza michuano mingi akiwa na klabu ya Simba, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akiwa ameshafanikiwa na klabu ya Simba kuingia robo fainali mara tatu mpaka sasa. Kwenye shirikisho barani Afrika, akiwa ameisaidia klabu ya Simba kufuzu kwenye michuano ya robo fainali shirikisho barani Afrika. Hata hivyo amekuwa ni golikipa ambaye ni mzuri kwenye barani Afrika. Ukizungumzia miongoni mwa magolikipa wazuri Afrika, basi huwezi acha kumtaja Aishi Salum Manula. Kwa Afrika Mashariki hakuna mwingine zaidi ya Salum Manula. Manula amekuwa ni kipenzi cha watu, Manula amekuwa ni kipenzi cha wanasimba na kipenzi cha Watanzania. Ameitambulisha vyema bendera ya Tanzania na anafanya hivyo licha ya kutoka Azam FC na kuja Simba na kukutana na changamoto kubwa, lakini still amekuwa ni golikipa ambaye amekuwa akisaidia timu ya taifa pamoja na Simba Sports Club. Aishi Salum Manula, the future of Tanzania Taifa Stars.